Shelisheli. Jamhuri ya Shelisheli au Seychelles ni nchi inayopatikana katika Bahari ya Hindi kwenye pwani ya mashariki ya Afrika, upande wa kaskazini mashariki mwa Madagaskar. Ni nchi yenye visiwa zaidi ya 110 ambapo vingi kati ya hivyo ni visiwa vidogo vidogo. Shelisheli ina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba zipatazo 455 na inakadiriwa kuwa na watu wapatao 97,000 pekee. Mji mkuu wa Shelisheli ni Victoria, ambao upo katika kisiwa cha Mahe ambacho ni kikubwa kuliko visiwa vyote nchini humo na ndicho kinachokaliwa na wakazi wengi zaidi. Visiwa vingine ni Praslin na La Digue. Visiwa hivyo vina milima inayofikia hadi urefu wa mita 900 juu ya usawa wa bahari. Shelisheli, ambayo ina mchanganyiko wa watu wenye nasaba ya Ulaya, Asia na Afrika, ilipata uhuru wake kutoka kwa Waingereza tarehe 29 Juni mwaka 1976. Awali Shelisheli ilijiunga na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika SADC tarehe 8 Septemba mwaka 1997 hadi Julai mosi mwaka 2004. Aidha, ilijiunga tena SADC mwaka 2008. Lugha rasmi nchini Shelisheli ni Kifaransa, Kiingereza na Seselwa, ambayo ni Kreoli iliyotokana na lugha ya Kifaransa na mchanganyiko wa lugha za Kiafrika. Kuhusu mfumo wa siasa, Shelisheli inafuata mfumo wa vyama vingi ambao ulianza mwaka 1993 baada ya nchi hiyo kufanya mabadiliko katika katiba yake. Shelisheli hufanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5 na rais ndiye mkuu wa nchi. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la fedha duniani IMF ya mwaka 2018, pato la Shelisheli kwa mwaka ni dola za Kimarekani bilioni 1.59. Pato hilo linatokana na biashara ya utalii ambayo inachangia asilimia 70 ya pato la taifa, huku ikiajiri takriban asilimia 30 ya wafanyakazi wote nchini humo. Kilimo kinachangia asilimia 2.5 na sekta ya viwanda nayo inachangia asilimia 13.8. Mazao ya biashara nchini humo ni pamoja na kiungo aina ya mdalasini ambacho hupatikana kwa wingi nchini humo. Mazao mengine ni nazi, chai, viazi vitamu, viazi mbatata, mihogo na ndizi. Kwa upande wa uvuvi, Shelisheli inasifika sana kwa samaki aina ya jodari. Kwenye sekta ya viwanda, Shelisheli imejikita zaidi katika viwanda vya kuchakata nazi, viwanda vya vanila, viwanda vya kutengeneza samani za nyumba, vinywaji na viwanda vya uchapishaji. Kwa upande wa utalii, watalii hupendelea kutembelea visiwa vilivyo na mandhari nzuri na fukwe za kuvutia. Hifadhi ya taifa ya wanyama iitwayo Morne Seychellois, ambayo ndiyo hifadhi kubwa nchini humo, ikichukua zaidi ya asilimia 20 ya kisiwa cha Mahe. Hifadhi hiyo ina mlima wenye urefu wa mita 905, hivyo kufanya mji wa Victoria kuonekana kwa chini. Mbuga ya wanyama ya St Anne Marine yenye visiwa 6 ni kivutio kingine cha utalii ambacho umbali wake ni takribani dakika 15 hadi 20 kwa boti kutoka mbuga ya Morne Seychellois. Hifadhi nyingine ni Vallée de Mai iliyoko kisiwani Praslin ambayo ni urithi wa dunia. Shelisheli pia ina utajiri mkubwa katika masuala ya utamaduni. Ngoma aina ya Motia au Motia ndiyo ngoma maarufu na inayopendwa sana nchini humo. Ngoma hii huchezwa kwenye halaiki nyakati za usiku, hususan siku za Jumamosi, huku wachezaji wakiwa wameuzunguka moto uliowashwa kwa makuti ya nazi. Wakati ngoma zikipashwa moto ili zitoe mlio mzuri, wanaume waliokusanyika hapo huanzisha nyimbo zenye jumbe fulani ambazo huitikiwa na wanawake kwa sauti za juu sana. Maudhui ya ngoma ya Motia yanaakisi madhila ambayo Washelisheli wamepitia wakati wa ukoloni, na zaidi sana wale waliofanya kazi kwenye mashamba makubwa katika kisiwa cha Mahe na visiwa vingine. Chakula kikuu nchini humo hakitofautiani sana na nchi nyingine wanachama wa SADC, kwani Washelisheli hutumia sana mchanganyiko wa nyama, samaki, mboga za majani pamoja na viungo, bila kusahau tui la nazi. Mchanganyiko huu huliwa kwa wali. Fedha inayotumika nchini Shelisheli ni rupia. Rais wa sasa wa Jamhuri ya Shelisheli ni Danny Faure Ambaye aliingia madarakani baada ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo James Michel kujiuzulu mwezi Oktoba mwaka 2016. Hii ndiyo Shelisheli.